Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni tarehe 13 katika mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, tukiendelea katika kitabu chetu Al-Minzaru fi bayani kathir min al-akhta'i shai'a limaali Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz ibn Muhammad Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Leo inshallah tunaingia akhtaun fi duai, makosa katika kuomba dua. Hii dua ambayo ni ibada, kuna makosa tunayafanya. Awalan, kosa la kwanza, raf'ul yadaini baada salawati almaktuba, kunyanyua mikono miwili baada ya sala ya faradhi. Kama sahi tumemaliza sala ya asri, alafu mtu anainua mikono yake anainyanyua kuomba dua, hili ni kosa. Wadhalika, Sheikh asema, min jumlatil bid'i idha iltazamahu sahibuhu, yani mtu akifanya mara kwanza anaambiwa amefanya makosa. Tuelewana? Lakini mtu Sheikh asema, na hii katika ujumla wa uzushi, mtu akidumu nalo, kama tunavyoona wale masufi kila vipindi vya sala wanaleta dua. Sasa mtu akidumu nacho hichi anakuwa ni mzushi. Wasunnatu baada salawati almaktuba, wasunnatu baada salawati almaktubati dhikru, asema sunna baada ya sala ya faradhi ni kumtaja Allah, kuleta adhkar na istighfari watahlil watasbih watahmid watakbir. Sunna baada ya sala za faradhi ni mtu kuleta adhkar, kusema astaghfirullah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kisha akasema waduai mufradan bima warada duna raf'i yadayhi, na vile vile mtu aweza kuomba dua pasi na kunyanyua mikono yake. Kuelewana sio? Baada ya kuleta adhkari mtu aweza akaomba dua lakini mikono iko chini. Hakadha kana sallallahu alaihi wasallam yafal, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume. Walakin asema walam yakun yarfa'u yadayhi liduai baada almaktubat, lakini hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua mikono yake baada ya sala za faradhi. Fahadha mimma la yuf'alu limukhalafatihi sunna, jambo hili halifanyi kwa sababu linakwenda kinyume na sunna. Waltizamuhu bid'ah, kudumu na jambo hili ni uzushi. Tumeelewana? Ndio kama alivyoelezea Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kuwa ad-du'a yakunu qabla as-salam wal adhkar yakunu ba'da as-salam. Mtu akianza sala ni dua, akipiga takbiri Allahu akbar, kuna dua za kufungua sala. Sura al-Fatiha ni dua. Wala sio? Wakati wa kurukuu ziko baadhi ya dua, subhanakallahumma bihamdik allahumma ighfirli, hii ni dua hii. Ukisujudu kuna dua, mwambie ukithirisha kwamba dua. Baada ya kuleta tahiyat na kumsalia Mtume, unamwomba Allah akuepushe na mambo manne, kisha faliyatakhayar min ad-du'a ma sha, uombe unachokitaka. Ikawa ni sunna ambayo maimamu wengi wameacha, watakani warefushe ile tashahudi ya mwisho ili watu waombe dua. Sasa dua inakuwa kabla ya kutoa salamu, baada ya kutoa salamu ni adhkar. Tumeelewana sio? Ama katika sala ya sunna, naam, ipo, waweza ukaomba dua ukanywa mikono katika sala ya sunna, si sala ya faradhi.
Tuelewana sio? Hii nukta. Kosa la pili, rafu yadain athna as-salawat al-maktuba, kunyanyua mikono miwili katikati ya sala ya faradhi. Hili ni kosa. Kunyanyua mikono miwili katikati ya sala ya faradhi, asema kama yarfa'u yadayhi athna ar-raf'i min ar-ruku' kaannahu yaknutu, kama yule ambaye anainyanyua mikono yake katikati ya kunyanyuka kutokana na kurukuu kana kwamba analeta kunuti, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Wa hadha mimma la taridu bihi sunnatun ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na hii haijakuja sunna kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam. Walam yafaluhu alkhulafa wala sahaba, makhalifa wanne Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali hawakufanya, wala vile vile masahaba hawakufanya. Wama kana kadhalika, asema na lile jambo litakapokuwa hivyo, kana dakhilan fi qawli sallallahu alayhi wasallam, litaingia katika maneno yake mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mtu yoyote ambaye atakayekuja na kitu kigeni katika dini yetu, jambo ambalo hatujalifundisha, atarudishiwa nalo mwenyewe. Muttafaqun alayhi. Wali muslimin man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddun, na yoyote atakayetenda kitendo chochote, kitendo ambacho hatukifundisha sisi, hatukukileta sisi, basi atarudishiwa nacho. Sasa wafahamu wazushi kuwa ule uzushi wanaofanya wao haukubaliwi. Hii inakusudia vipi? Kuna baadhi ya Waislamu inakusudia hapa sami Allahu liman hamida. Kuna baadhi ya Waislamu wanafanya hivi, ndio hii kosa hili. Sami Allahu hamida ni hivi, ndio hata ukisali witri pale unafanya hivi, ikija kunuti ndio unafanya hivi, lakini aslan kusema sami Allahu liman hamida ni hivi. Sasa kuna baadhi ya Waislamu sami Allahu liman hamida utamwona mtu afanya hivi, fanya hivi. Hili ni kosa. Sasa unafanya jambo la uzushi. Na kuna baadhi ya Waislamu sura al-Fatiha imamu wala dhalin, amin, one ana mkono, umetoa wapi kitu? Hata kama ni nzuri unasema ni nzuri bana, yani chachi bana, ndio dua lakini haifai. Angalia watu wameacha hizi sunna, na mtu akiacha sunna anaingia katika bid'a. Wao leo katika mazishi alivyokuwa Mtume sallallahu sallam akizika na sisi ni tofauti. Baada ya Mtume sallallahu sallam kuzika, husimama kwa mizoni lile kaburi, kisha anawaambia istaghfiru li akhikum wasallu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al, muombeni istighfari ndugu yenu na mumtakie Allah ampatie kauli thabit. Sahihi yataulizwa. Sa kila mtu anaelekea kibla na kumwombea dua yule maiti. Pale ukiinua mikono la basa, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabithu bilqawli thabit. Watu wanaenda zao. Lakini leo Mwalimu Jumaa Al-Fatiha, Mwalimu Kasim Pojo, haya piga Fatiha nyingine, Mzee Abdullah Kisau maliza Al-Fatiha witri hiyo, piga hizo, alafu baadaye kul wallahu mara 11 za somo. Siku hizi mpaka takbira zaidi za somo. Nyamusikie alipokufa yule imamu wa Barsheba, Imam Said Kituku, mkwe wa Uthman Maalim. Uthman Maalim alioa binti yake, alitufundisha madrasa itaitwa Ustadha Mariam, alimuoa, ndio mke wake wa kwanza. Sasa alipofariki hapo Barsheba kulijaa, kukasoma Yasini, kukasoma mambo chungu nzima hapo, bidhaa tupu. Baadaye wakamleta wakamzika kwa Marauka. Basi hapo bwa takbira ya Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, takbira ya Idi yapigwa. Kwa mtihani. Ukimwambia akwambia wajua bana, Fadhali hivi bora tu kuliko watu wazungumze Arsenal, si Chelsea, Real Madrid sijui. Watu wazungumze siasa, hii ni afadhali. Si afadhali, ni bid'a. Hii ni ibada ambayo ya kunyamaza. Kama vile jalsa istiraha ile, ukija katika raka ya pili, ukisujudu ile raka ya kwanza, ukisujudu sijda mbili, kisha waketi wainuka kwa ya pili. Kile kikao cha jalsa istiraha hichi ni kikao ambacho hakina adhkari, tu kwa kiketi kisha pia Allah anainuka. Sasa wewe uketi alafu leta adhkari zako, utakufanya mambo mabaya hapo, kwa sababu sheria haijafundisha jambo hilo. Sasa sisi tumeambiwa tukienda kupeleka wenzetu tunyamaze kimya, wala tumekatazwa kuleta adhkari aina yoyote, wala kusoma Qur'an hairuhusiwi. Mtume amekataza kusoma Qur'ani kule maziarani, wale wanasoma wala matatizo. Imekatazwa msifanye majumba yenu kwa makaburini, swalini. Kuna shawazi katika makaburi kule, mtu anakwenda soma na kusudia kusoma Qur'ani, makosa. Na wanafanya talqini ile ya uzushi, ya fulan bin fulan, e fulan bin fulan, watakapokujilia malaika wawili wakikuuliza kadha, waambie hivi hivi. Haya wanafanya, nyinyi mjaona. Sasa hili jambo halipo. Au katika masala ya kunuti, baada sami Allahu liman hamida, kisha baadaye ndio ile kunuti unainua mikono yako. Yani sami Allahu liman hamida, amemsikia Allah aliyemsifu. Hasa kuna dua gani hapo? Thalithan, kosa la tatu katika dua, at-tasahulu fil khushu'i wa hudhuri alqalbi 'inda ad-du'ai, mtu kuwa na wepesi, yani mtu kuwa na wepesi katika kunyenyekea na kuhudhurisha moyo wake wakati wa kuomba dua. Hili ni kosa. Kuna baadhi ya watu wakiomba dua wanakuwa na wepesi, unyenyekevu hana, moyo hauhudhurii pale, yafikiria mambo yake huko. Yaqulu Allahu Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu hali ya kuwa ni unyenyekenyekea na hali ya kujificha. Waqala ta'ala, na Allah azza wa jalla asema akielezea mitume na watu wema, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wao wakimbilia katika mambo ya kheri. Tunafaa sisi pia tukimbilie katika mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaba, walikuwa wakituomba sisi hali ya kupenda rehema zetu na hali ya kuogopa adhabu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Sasa kana mwenye kuomba dua awe ni mwenye kunyenyekea. Fadai yanbaghi lahu alkhushu' watadarru walihtibab, asema dai inampasa kwake yeye alkhushu', kuwa na unyenyekevu, watadarru, na vile vile kuwa na unyenyekevu, na kuwa maana moja, walikhbat inakuwa ni maana moja hii. Wa hudhur alqalbi, atakana moyo wake uwe pale. Ukiomba dua uwe na unyenyekevu, uwe moyo uko pale. Adabu dua, asema hizi ni adabu za dua. Wadai harisun, na huyu mwenye kuomba dua atakana awe na pupa, ala an yu'ta, kuwa atapewa kile anachokiomba. Ukimwomba Allah uwe na pupa kuwa Allah atakupa unachokiomba. Wadai, na mwenye kuomba harisun, awe na pupa, ala an yu'ta sualuhu, yani kuwa atapewa kile anachokiomba. Wayulabba talabuhu, hapo imfutika imekatwa vibaya. Wayulabba talabuhu, na kuitikiliwa lile ombi lake. Kisha sema Yambaghi, nadhani yambaghi, asema yambaghi lahu, yani inapaswa kwake yeye huyu mwenye kuomba ala takmili duaihi, aikamilishe dua yake, watazinihi, na aipambe dua yake, liyurfa libarihi, ili inyanyuliwe kwa Mola wake muumbaji wake, hata yastajib lahu, mpaka atakapoitikiwa dua yake. Warawa Ahmadu bisanadin hasan, warawa Ahmadu bisanadin hasanahu al-Mundhiri an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, asema Imam Ahmad amepokea kwa sanadi yake ilikuwa nzuri, Al-Mundhiri ameifanya hasan, asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar apokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha sa'altumullaha fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtakapokuwa mnamuomba Allah muombeni Allah hali ya kuwa nyinyi mna uhakika kuwa Allah atawaitikia dua zenu. Hii ndio Muislamu atakana hivyo. Mtakapomuomba Allah muombeni Allah hali ya kuwa na uhakika kuwa Allah ataitikia dua zenu. Fa inna Allaha, hakika Allah, la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafil, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamkubali mja yoyote atakayeomba dua akawa moyo wake umeghafilika. Tuona kuna baadhi ya watu mtu yoomba, kwa mfano Allahumma inni as'aluka aljanna, ewe Allah nakuomba pepo, lakini moyo wake haufikiri hiyo pepo, afikiria matomoko sijui sokoni huko nazi, kazi, afikiria kazi zake hizo, huyo haikubali ile dua. Sasa ikiwa unamuomba Allah dua, ni lazima ile dua wewe ndani ya moyo wako waifikiria. Ewe Allah nakuomba unikinge na moto, waufikirie ule moto vile ulivyo. Sio muomba Allah kukinge na moto, wewe wafikiria nini? Kuongeza wake huko. Narudia tena hii hadithi, Mtume sasa anasema idha sa'altumullaha, mtakapomuomba Allah, fas'aluhu, muombeni Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa nyinyi mna uhakika kuwa Allah ataitikia dua yenu. Fa inna Allaha, hakika Allah, la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafil, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua ya mja atakayeomba dua kwa moyo ulioghafilika. Sasa ni kosa, yatakana mtu akimwomba Allah awe na khushui, na vile vile awe moyo wake uko pale. Katika maisha ambayo tunaishi saizi, wewe watafuta kazi, hujapata kazi, na ukaambiwa kuna upeleke ombi lako kwa rais kule, angu iko State House, labda iko hapa Mombasa, utaenda vipi? Utaenda vipi? Hata kama ukiwa vaa vibaya utavaa vibaya. Tutafuta labda ni kansela wamjua yoyote, tutafuta labda utavaa nguo za kiheshima, utavaa kama vile mbunge, na utakwenda utaketi, utaandika, hulali usiku mzima, wewe angalia kizungu sawa, wapatie watu, hebu angalia kizungu sawa. Alafu sasa ukienda pale waisoma mbele yake, utaisoma kwa adabu. Huu mwanadamu hasa vipi wewe unamwomba Allah alafu moyo hauko? Itakuwa si sawa. Sasa kama mtu akimwomba Allah moyo uko pale, haya ndio katika sababu ambayo mtu hakubali dua. Mtu aseme mimi naomba kwa sababu makosa ni haya. Rabian, kosa la nne, tumalizana la tano, aliyasu min ijabati duai walistijalu alijaba, ni mtu kukata tamaa kwa kukubaliwa dua yake na kufanya haraka kujibiwa dua yake. Ona, hili ni tatizo hili. Mtu akakata tamaa, mimi naomba lakini sikubali, siombi tena mimi, miaka 10 naomba bana, hali ni ile tena zoroteka.
Watu hao, au mtu yoomba atakapate. Asema wadhalika mimawani alijaba, asema hizi ni katika vitu vyenye kuzuilia kujibishiwa mtu dua. Lima rawa al-Bukhari wa Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Angalia hii hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam asema yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil. Mtume sala sana asema atakubaliwa mmoja wenu muda wa kuwa hajafanya haraka. Welana sio? Yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil, atatakabaliwa mtu dua yake muda wa kuwa hajafanya haraka. Yani atakubaliwa mmoja kati ya nyinyi dua yake muda wa kuwa hajafanya haraka. Yakulu, mtume akasema, anasema da'autu, mimi nimeomba, falam yustajab li, sijakubaliwa dua yangu. Hii si maneno mazuri kusema hivyo. Kisha akasema waqad qaddamna, na hakika tumekisha tangulia, anna da'iya yanbaghi lahu an yuqina bil ijaba, tumekwisha tangulia kuwa mwenye kuomba inatakikaniwa na inapaswa kwake yeye awe na yaqini na uhakika kuwa Allah atamuitikia dua yake na kumkubalia dua yake. Li'annahu yasalu akramul akramin, kwa sababu yeye anamuomba aliye mkarimu kuliko viumbe wote. Allah ni mkarimu lakini katika makosa tunayofanya Ramadhani huwezi kusema Ramadhani karim, Ramadhani mubarak. Pana hii ni kosa ambalo linaenea kwa watu. Tutasikia hizi makalenda inaandika Ramadhani karim, Ramadhani mubarak, tutapata hawa wanasiasa. Wa ajwad al-ajwadin, na Allah ni mkarimu mwenye kutoa. Katika baadhi ya riwaya katika kitabu cha Usulul Iman cha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, akataja hadithi moja ya kuonyesha wazi kwa Allah yuko na mikono miwili. Mkono mmoja wa Allah ni wenye kutoa na wengine ni uadilifu. Tuelewana sio? Allah ana mikono miwili. Usiniulize kwa vipi. Itikadi yetu tunaamini kwa Allah ana mikono miwili, naam, Allah na vidole kwa inayofanana na utukufu wake. Sa Allah na mikono miwili, mkono mmoja Allah anatoa. Kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoomba anatoa, mpaka sasa anatoa, wala haviishi katika mikono yake. Sa Allah anatoa. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu niombeni nitawakubalia dua zenu. Sa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullah, waman lam yu'ta ma sa'al fala yakhlu min halayn, na yule ambaye asiyepewa kile alichokiomba hakiepukani isipokuwa ni katika hali mbili. Saa nyingine waomba kitu Allah hakupi, kuna hali mbili. Tuelewana sio? Waomba kitu hupati, kuna hali mbili utazijua hizo, haziepukani. Al-awwal, ya kwanza, anna hunaka mani'an mana al-ijaba, kuna kizuizi ambacho kimezuia ile kukubaliwa dua yako. Labda umeomba dua lakini kuna mania mana al-ijaba, kuna kizuizi ambacho kimezuilia dua yako isikubaliwe. Kama nini? Kakati sila, kakati silatin, kama kukata udugu na uzazi. Ona, ikiwa unawakata ndugu zako, unawafanyia uadui, hata ukiomba dua haikubaliwi wewe. Katika vitu ambavyo vinasababisha mtu dua yake inazuiliwa ni mtu kukata uzazi, silati rahim ile, au i'tida, au kufanya uadui, yani ikawa waomba madhambi, taelezea hapa, au akli harami, au kula chakula cha haramu. Unakula chakula cha haramu, kinywaji cha haramu, kama yule alielezea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ile katika al-40 Nawawiyya, yule mtu zikatajwa sababu za kukubaliwa dua, Lakini yule bwana naye akachanganya sababu za kutokubaliwa dua. Yutilu safar, ashhath, aghbar, yamuddu yadayhi ila samaa, ya rab ya rab. Hizi sababu za kukubaliwa. Safari, mtu akiwa safarini dua yake yakubaliwa. Nywele zake matimu, matimu hajachana, aonyesha wazi ana tawadhu huyu, ana vumbi, wana ananyanyua mikono yake ili kuonyesha ana tawadhu huyu, unyenyekevu. Kisha anasema ya Rab ya Rab, anajikurubisha kwa Allah kwa jina lake Allah. Lakini wa mat'amuhu haramu, wana lakini chakula chake ni haramu, wa mashrabu haramu, kinywaji chake ni haramu, wa malbasu haramu, mavazi yake ni haramu, amelelewa kiharamu. Vipi Allah ataitikia dua yake? Sasa ikiwa mtu anakula haramu, dua haikubaliwi, kama riba, kamari na nyinginezo. Fahadha tumnau ijabatuhu ghaliba, asema hizi mtu anazuiliwa kukubaliwa dua yake mara nyingi sana. Ndio tunasema ustadhi, mimi naomba. Wewe riski zako vipi? Wapata vipi wewe? Wathani, jambo la pili, ikiwa ukaomba dua ikawa ikubaliwi, antuakhara lahu, Allah anakucheleweshea ile dua. Ile dua Allah anakucheleweshea, au yuf'anhu minasu mithlaha, au Allah subhanahu wa ta'ala anakuondolea kubaya au uovu mfano wake. Unaona? Inawezekana ile dua wamwomba Allah akupe kitu fulani, lakini ikawa kuna shari itakuja kwako wewe. Kwa ile dua Allah subhanahu wa ta'ala ile shari anaizuilia haikufikii. Ndio mmoja katika salaf asema, mimi nikimwomba Allah dua na ikiwa Allah hakuikubali dua yangu, kwangu mimi nakuwa na furaha, kwa sababu Allah ndio ananijua mimi zaidi. Ndio hivyo, kwa sababu wewe unajua maslahi yako, lakini Allah anakufahamu na anakutakia la kheri. Sasa si kila dua ukiomba atakaupate. Kuna mmoja kule Maka akona tawafu pale, fanya tawafu, ambia udu mal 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 fulus fulus. Hizo mali pia zina balaa, si ndio hivyo? Omba mali ya halali, mali ya baraka. Wasema mali, wewe ukapewa mali haya ukaja ukasumbua watu msikitini. So wewe kuna watu maskini, lakini Allah kaja kamfungulia, kaja kasumbua watu, kati ya watu ndani, imamu ndani anataka msikiti anapopeleka yeye. Haya, sasa ukiomba mali, omba mali ya halali, mali ya baraka. Ukiomba Allah kupatie watoto, akupatie watoto wa halali, watoto wa baraka. Sinataka watoto. Ndio na mvua ikinyesha, Allahumma saiban nafia. Ona, mvua ikinyesha pale watoka nje, na ni sunna ambao watu wengi wameiacha. Ikinyesha pale toka nje unyeshewe. Sasa kuna joto bana, toka bana Abu Salim. Joto nyingi. Alafu nasoma dua, Allahumma saiban nafia. Yeye jifunika mashuka tu. Rashid. Pelekeni ndoo kwa sikakinge. Inawezekana ikaja ni mvua ya adhabu ikaangamiza watu. Kama wakati ule, kumbuka. Nakumbuka wakati ule. Wakumbuka? Mimi yenyewe nilipata. Nilishindwa. Nilikuja hivyo kichwa kichwa. Nikafika hapa kwa Sonko hapa. Maji mengi. Kasema hapa haiwezekani sasa. Nikapiga ile kwa Bileli pale. Nitoke na si watu kule. Nikaenda kule Mbungoni kule maji. Oh. Ikaingia pikipiki kazima. Haya. Na nasubiriwa huko sasa. Sijui ni mstari ilikuwa kwa hajapata maji, mstari ndiye alitoa khutba. Simu nzima imeingia maji haya, changanyikiwa. Nafika pale. Haya, nikakutana na mama mwingine. Allah amsamehe yule mama naye. Yuko na majanga yake naye pia. Ustadhi uenda wapi? Naambia nenda hapa kwa Sajadi msikiti wake, inabidi swali hapo sasa, maana naona siwezi tena. Ustadhi Jabi hata mwenyewe pia alikuja asubuhi hapa akaona maji mengi. Sidhani kama yuko ndani ya msikiti. Tena wapi Ijumaa hii? Nachanganyikiwa. Sasa hii pikipiki nikaichukua nikamwambia jamaa, wewe hebu ache keti hapo pikipiki. Nzima mingia maji sasa.
Haya, mara nikaona watu wengine waenda msikitini, tukaenda maji nifikia mpaka hapa katikati ya magoti, mapaja maji. Nikienda na mwana Jabir watoa khutba, yule mama nidanganya sasa msikiti, nadhani ile clip ilitumwa ile clip ile msikiti maji yale yalikuwa yanaenea kabisa. Nikiingia msikitini pale safu ni safu hata moja haijajaa, ni katikati tu. Tena naingia Jabir ndio yomaliza omba dua hapo, binta haraka haya swali tu. Haya, fikiria ile mvua kwa mchezo ile. Watu walikuwa wanatembea na maboti kule, wapisha na maboti kule mpaka Sheikh Zaidi kule, maji mengi. Sasa mvua zikinyesha tunatakaniwa mwanzo tuombe dua, Allah lete mvua yenye manufaa. Ona kama saizi mvua ina muda mrefu kuja, ikija itakuja kali sana. Asema kama rawa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, hapa anaingia mwanamume au mwanamke, yad'u bid'awatin, akaomba dua yoyote, laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim, ikawa sharti, akaomba dua yoyote yenye manufaa, lakini ndani yake isiwe ina madhambi wala kukata uzazi, illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, isipokuwa Allah atampa moja katika matatu. Imma an yu'ajjala lahu da'watahu, ima Allah atamfanyia haraka dua yake, atampa hapa duniani. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, na ima Allah atamcheleweshea mpaka siku ya kiyama, itakuwa ni akiba na ni aula zaidi. Wa imma an yasrifa anhu minasu mithlaha, ima atamuondolea uovu mfano wake. Ona, qalu, masahaba akamwambia Mtume, idha nukthir, ikiwa ni hivyo nukthir, tutakithirisha kuomba dua. Qala, Mtume akamwambia, Allahu akthar, Allah atazidisha kupeni nyingi sana. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la bi isnadin jayyid, wal hadith sahih lishawahidihi an Ubada ibn Samit inda at-Tirmidhi wal Hakim wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu inda Ahmad wa ghairihi. Tumeelewana hapa. Sheikh akamalizia katika nukta hii kabla ingia nukta mwisho, akasema amma ma yurwa, ama yenye kupokewa si ya kweli. Asema isalu bijahi fa inna jahi inda Allahi azim, fa huwa makdhubun la tasihhu nisbatuhu ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Masufi wanatumia hadithi hizi ambazo hawa masufi kusema ukweli hawa wanamwabudu Allah kupitia hadithi za urongo na hadithi dhaifu. Wajua wengi katika masufi hii ilmu alhadith hawajui wao. Wao wanaona chochote kinachonasibishwa kwa mtume, wao wana maneno mtume. Wana mtihani hawa. Sasa wengi wao hadithi nyingi wanazotumia ni hadithi dhaifu na hadithi maudhu. Sasa kuna moja hadithi dhaifu hiyo anasema isalu bijahi, ati mtume anasema, lakini si kweli. Muombeni Allah kupitia cheo changu, fa inna jahi inda Allahi adhim, kwa sababu cheo changu kwa Allah ni kikubwa. Fa huwa makdhubun, hii ni hadithi ya urongo, la tasihu nisbatuhu, haitosihi kunasibishwa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna hadithi nyingine utasikia wanamsingizia mtume, lakini si ya kweli. Idha sa'altumullaha fas'al bijahi fa inna jahi inda Allahi adhim. Ona, mtakapomwomba Allah muombeni Allah kupitia cheo changu, kwa sababu cheo changu kwa Allah ni kikubwa. Ni hadithi ya urongo. Ndio utawapata masufi, utasikia wabihaqqi Muhammad la tu'adhib hadha almayit, wa binuri Muhammad la tu'adhib hadha almayit. Mjasikia hivyo? Utasikia kwa haki ya Muhammad usimwadhibu huyu maiti, kwa nuru ya Muhammad usimwadhibu maiti. Zile hadithi ni za urongo, huwezi kufanya vile. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ana kitabu amekiita At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Sheikh Albani ana kitabu At-Tawassul ameelezea kwa urefu. Sasa hivi haifai Tena wanamsingizia mpaka Nabii Allah Adam. Angalia jamaa walivyo warongo hawa. Masufi ni warongo sana. Wanamsingizia Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam alipofanya kosa la kula ule mti, lile tunda, kisha alipomwomba Allah hata akamwomba wabinuri Muhammad. Haya, wampata wapi hao? Wabihaqi Muhammad. Adam yajua kuwa atakuja Muhammad. Haya mambo ya ghaibu. Khamisan, jambo la mwisho la tano, al-i'tida'u fi du'a, mtu kupetuka mpaka katika kuomba dua, kuvuka mpaka. Ka an yadwa biithmin, aombe madhambi, au qati'ati rahim, au aombe kukata uzazi. Wadhalika, na hili min jumlati mawani al-ijaba, ni katika mkusanyiko au ni katika jumla ya vizuizi vya mtu kukubaliwa dua yake. Asema waqad qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, watapatikania watu katika umma wangu wanapetuka mpaka katika kuomba dua. Hapa Mtume anazungumza katika njia ya kutahadharisha, kama ile hadithi aliposema mtawafata Mayahudi na Manasara katika njia ya kutahadharisha. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa ghayruhuma wa huwa hadithu hasan. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin, muombeni Mola wenu hali ya kunyenyekea na hali ya kujificha, hakika yeye hawapendi wenye kupetuka mipaka. Wa mal'tidaa, na katika kupetuka mipaka, adduau biithmin, mtu kuomba kwa madhambi, mtu akaomba kwa madhambi, yani akamwomba Allah afanye madhambi. Allah nakuomba unijalie na pesa ni kazini au nikanywe tembo nikale riba, au balain, au kujiombea maangamivu. Tunaona, yani mtu amepata shida alafu akajiombea maangamivu, fadhali nifariki ni fikadha, la, haifai. Au qati'ati rahim, au kukata uzazi na udugu, kama rawa Tirmidhi wa ghayruhu, kama alipokea Imam Tirmidhi na siku an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma ala al-ardi muslimun yad'u Allah bid'wa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ala al-ardi muslimun, hakuna katika mgongo wa ardhi muislamu yoyote, yad'u Allah bid'awatin, atakapomwomba Allah kwa dua yoyote, illa atahu Allah iya, isipokuwa Allah atampa dua hiyo. Illa atahu Allah iyaha, isipokuwa Allah atampa dua hiyo, au sarafa anhu minasu mithlaha, au Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali, atamzuilia na uovu mfano wake, ma lam yadu biithmin au qati'ati rahim, kwa sharti muda wa kuwa haombi madhambi au kukata udugu. Alhadith wa huwa hasan. Ndani imeeleka sasa. Sisi hatupingi dua, au masufi sisi hatupingi dua. Dua ina masharti. Ukirudi katika kitabu kidogo kile Hisnul Muslim amekuelezea masharti ya dua nini kadha kadha. Sasa hizi ni baadhi tu. Maulama wetu alhamdulillah wamejitahidi kutuandikia akhtaun fi dua. Hii yatosha hii. Tumebakisha siku ngapi? Wiki ijayo. Hii